Hi guys, saseni watu wangu, ni Matilda kama kawaida. Please ukiwa ni mgeni usahau ku like, comment, share and subscribe and hit the bell notification ndio usipitwe na udaku utakaokuja. Na kama wewe ni mwenyeji basi you are welcome back. Please nataka msikilize hii before huyu kesho aende akakatwe shingo. Nataka msikilize hii kwa makini guys.
Mwenzako na ndugu yake Waiguru hapa anipi raha. Nakwambia wanitaka akazana nipa 500, nichukue 500 nitombe. Naambia jamani sitaki, yani lazima nakwambia hivi nyumba hivi antoka, baba anaingia alikuwa kwa lala. Mwanangu na mimi huko chumbani hata sikulala, nikajibwaga hapa sitting room hapa kuna kiti, nikalala hapo sitting room. Haya hivyo mzee ashatoka na yeye anatoka, najua sasa hivi yuaja. Ankazana kwamba nipa 500 ataka nitombe Swaiba. Ah, balai. Haya nachukua 500 anitomba, maliza shashusha. Yataka 500 yake, alienda hasara nani? Basi naomba rafiki yangu mwingine ancheka. Ananiambia wewe shoga eh. Ananiambia weza akafanya hivyo kweli. Ankupa akakutomba akamaliza za kutomba sio ataka 500 yake. Tena kwamba naja kumwambia madamu nitaka 500 yangu utafanya nini, utetwa ama utetwa Swaiba? Wehe, hiyo 500 naitaka ningechukua nikampa kuma tu, kwani si mara moja tu, kwani wachukua raundi yao. Chukua 500 nampa kuma tena namtingisha kiuno, sasa hivi washusha. Nende zangu nkaoge basi. Lakini hapo akitaka 500 yake Swaiba nitafanyaje? Kuna siku alinipa 300, nikamwambia sitaki, sitaki. Sitaki. Ndugu yake Waiguru alikuja jana na mama yake. Sina kwamba kulikuja wageni hapa jana na mama yake, hivyo watoto wanatoka. Nilikuwa mimi na yeye tu hapa ndani, mzee akaingia. Ah, baba anaingia nilala, maliza huyu anatoka. Haya.
Naona umeyasikia. Huyu mwanadada hakuna mwenye anamjua. Yaani tuseme hakuna mwenye hamjui. Hii sauti yake naijua na hiyo video yake pia nayo akifanywa haya maneno mimi nimeitumiwa. Kwa sababu alivyo mjinga wa akili akaenda akajirekodi pia ili rafiki yake apate evidence. Guys, wacha nikwambie kitu kimoja Aisha. Ile siku utakuja kupata shida kwa sababu this is not, sio mara yako ya kwanza kufanya upumbavu kama huu. Nakumbuka kuna wakati wenye kuna ile audio niliyokuja kuiweka hapa na ulikuja ukawa kwenye matatizo. Mimi nilisimama kukutetea, nilisimama nikasimama kwa sababu jambo la kwanza wewe ni Mkenya mwenzangu, jambo la pili wewe ni Mkosti, wewe ni wa kwetu. Sijui kama unanielewa. Lakini ni kama ulitoa nyege huko Kenya ukakuja nazo huku. Ngoja nikwambie kitu kimoja Aisha, na unisikilize kwa makini. Unaona hii tabia, si umerudia tena unaiendeleza eh? Kama uko Kenya ulikuwa we kazi yako ni ya kujiuza mamangu, ulikuja Gulf kufanya nini? Wakati ule ulikuwa unatembea na bosi. Wakati ule ulikuwa unatembea na bosi. Ulikuwa unatembea na bosi. Wakati nilipotumiwa vida zako ukakuja Matilda, sitowahi kurudia tena, usiwahi kunianika sura yangu. Nikakwambia it's okay. Hii story sitaki tena kuisikia na sitaki ijirudie kwa sababu utakuja kuuawa. Wakati madamu wako alipojua, si mimi ndo mwenye nilisimama nikakutetea kwamba si kweli hii story haikufanyika. Umerudia tena dadangu kwa sababu ya 500. Wakati ule ulikuwa ni 300 tu, ikakufanya ukapeana kibwenye chako kikalimwa mpaka basi. Yaani mpaka sai 500 tu dadangu. Ukaenda ukapeana nyapu yako tena ukamzungushia kwa juu, ukamuongezea kwa kumzungushia, eh? Ila akafanya nini? Akamwaga haraka. Yaani uliongeza kabisa kukitingisha kiuno chako vizuri. Maana wewe mashallah tabarakallah, Mwenyezi Mungu kwa kuajalia kiuno. Dadangu unadhalilisha hawa Waislamu. Aisha, unadhalilisha Waislamu wenzako. Aisha, unadhalilisha wenzako, unadhalilisha Waislamu, unatudhalilisha sisi kama timu strong. Hili ni onyo nimekupa na nimeosha mikono juu. Aisha, In case of anything, sitaki nitafutwe. Mimi sitaki nitafutwe. Na sitaki mtu yoyote atafutwe kwa ajili ya Aisha. Kama atakuwa ni kuuawa, wacheni auawe, kwa sababu hii ni kitu yenye anaitaka yeye mwenyewe. Huyu msichana huwa anajifanya ni mahabuli, huwa anajifanya ni mwenda wazimu. Wakati kikimupata atakuja atalia usiku mzima. Matilda, nitafanya nini? Matilda, Sweet Liz, ambia Matilda, nitafanya nini? Ni juzi tu nilikesha nikikuombea msamaha nikisema sio wewe. Unafikiria madamu wako hakuwa anajua hiyo sauti? Alijua ni wewe. Na unafanya haya yote ukiwa hata Kiarabu haukijui. Ulivomshenzi. Hata Kiarabu haukijui dadangu. Ndo ulikuja juzi na unauza nyapu mpaka basi. Dadangu. Hata kama ndivyo mambo wa kwamba Wadigo mashallah Mwenyezi Mungu kawajalia kwa kutingisha viuno, Aisha ni kwa design hii. Huyu ni mwanaume wa wenyewe, huyu ni mtoto. Yaani ulichanganya baba ukaingisha mtoto. Haya ndipo alfu mabruku. Alfu mabruku mia bilimie, alfu mabruku mia bilimie. Ushawamaliza. Sasa kunakoenda nenda ukalale sasa na wajomba wa hiyo familia. Aisha unalana. Aisha unalana, wallahi ladhim dadangu unalana. Unalana, Aisha unalana, Aisha unalana. Aisha anatokea sehemu ya Likoni. Huko ni Ukunda huko. Kwale. Aisha unatutia aibu mamangu. Unatutia aibu. Unafundisha nini wenzako? Halafu hata niseme ni kama ni taira huyu Aisha. Ni kama hata chizi pia. Maana afanya tena afanyi siri, asambazio rafiki yake pia amsambazia. Aisha ila hivi mzima wa akili mamangu. He? Ama wewe ulipitwa, ama venye uliolewa ulienda ukatoa maneno ya kungu, maana nasikia mambo ya kungu hayatolewi, si hayatolewi nje ukienda kufundisha, ama ulikuja kuyatoka kichwa chako kakala kikakuwa na wazimu. Maana sivyo dadangu, unafanya makubwa. Yaani unafanya vitu ambavyo ni zaibu kwa kweli. Unatutia aibu sisi, unatia aibu mpaka wazazi wako. Haya basi, ngojeni waambie kabisa, familia ya kina Aisha, mimi siku likitokea la kutokea, hii video mtaikuta Telegram. Mimi sitojali ni Muislamu, ni Mkristo, kozi ni Muislamu vizuri sana. Kwa hii TikTok akiingia live utasema mashallah tabarakallah. Akiingia live na wewe mtandio haushukishi. Lakini tabia anazozifanya huko nyuma ya tent ni chafu na za kuhuzunisha moyo. Unatuonyesha nini? Haya ni sawa, hiyo 500 si huyo mtoto wa bosi alichukua. Na tena anasema kwamba mimi ni ukifanya ngwe nampa, namwambia mamangu. Basi hivyo ndo sasa utaipeana kila siku, utapatiana baba na mtoto, baba na mtoto mpaka ile siku. Lakini kitu yoyote kikutokea Aisha, mimi simo. Hamtakuwa mnanitia pressure. Usiku niko kazini, mchana niko kazini, usiku ndo mimi na binadamu. Sawa. But binadamu wengine kama hawasaidiki. Sasa hii ni picha gani? Ni kitu gani unafanya hii? Aisha, ni nini unafanya? Tena unasema ni siri basi, ni siri. Ni siri, nisitumiwe, ni siri. Ni siri. Wacho siku hiyo utakuja kukatwa shingo pia mimi nitasupport ukaikatwa. Ala watu wengine si mwaziva shaka.